Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikaweze kukueleza kwa kina yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya, kisha baadaye tutakuwa tunayachanganua pamoja. Ni wazi kwamba aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua ameamua kutingiza Ikulu kwa kuzindua chama kipya cha kisiasa ili kupambana na Rais William Ruto ifikapo uchaguzi mkuu ujao wa mwaka 2027. Katika kanda hii nitakufahamisha ni kivipi na chama ni kipi, kisha baadaye tutakuwa tunachanganua haya yote yanamaanisha nini kisiasa katika taifa letu la Kenya. Karibu, na kabla niendelee, kuna kanda na kuwekea hewani ili ukaone vile magari yamefanyiwa branding na colors zile za kusema kwamba tuko ngangali. Kabla niendelee, nashukuru wale ambao mnaendelea kutazama kanda zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akaaye katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja mtazamaji, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, nakuomba kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kusubscribe. Kuna kidude hapa chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na please usisahau kutupea a like, a thumbs up, na kuna kengele kiko hapo kando, naomba pia ukaweze kubonyeza hicho kengele ili usikose kupata kanda mpya pindi tu ninapoziweka katika mtandao wetu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kufahamisha wengi zaidi katika taifa letu la Kenya. Ni wazi kwamba vita iliyoanzishwa katika serikali ya Kenya Kwanza wakati Rigathi Gachagua alipokuwa ndani, wakamtoa wakafaulu, lakini naye vile ameonekana ameanza kujibu. Kujibu kwake ni kuanzisha chama kipya cha kisiasa ambacho atakitumia kubargain kwa meza in the next general elections. Sasa seneta wa kaunti ya Nyandarua, Seneta Methu, ameweza, ambaye ni mwandani wa Rigathi Gachagua, ameonyesha ile gari ambayo imefanyiwa branding. Ishara tosha wamejipanga vilivyo. Wacha nikuwekee hiyo gari hewani ili tuitazame pamoja. Vile unaangalia hiyo gari imekuwa branded, iko na different colors, lakini jina la chama bado kuwekwa ili maadui wasijue chama ama jina la chama ni lipi. Hiyo ndio gari imewekwa na mwandani wa Rigathi Gachagua ambaye ni seneta wa kaunti ya Nyandarua, Seneta Methu. Lakini nataka nikueleze kwa kina kiuchanganuzi. Kufikia sasa hivi, chama kusajiliwa kulifikishwa mwisho ama kulisitishwa kidogo katika taifa letu la Kenya kwa sababu kuna vyama vingi vya kisiasa ambavyo vimekuwa registered na vingine havitumiki. Lakini vile inaonekana, huenda baadhi ya vyama vya kisiasa vile ambavyo vimekuwa registered, Gachagua amechukua kimoja, lakini wametoa hiyo Alama ya chama na jina la chama ili maadui wasijue chama ni kipi ambacho Rigathi Gachagua anaenda kuzindua, kwa sababu mwandani wake ameweka gari imekuwa branded, ishara tosha wamejipanga sasa hivi. Now I want to put this into perspective, na nitatumia hiyo gari ambayo inaenda kuform the basis katika uchanganuzi wa siku ya leo, haswa katika kanda hii. Gari hii ambayo tumeonyeshwa na mwandani wa Rigathi Gachagua ambaye ni seneta wa Nyandarua inamaanisha nini? Point number 1. Vile Gachagua alisema ya kwamba ikifika Januari mwaka ujao atatangaza azma yake wazi kisiasa. Hii ni ishara tosha anaenda kuzindua jina na chama ambacho Gachagua atakuwa anatumia as from next year 2025. Chama hiki kinaenda kutumika against UDA. Chama cha UDA, wengi walichaguliwa katika Mlima Kenya wakitumia chama cha UDA. Lakini sasa hivi vile kunaonekana ground wamehama kuelekea kwa Rigathi Gachagua, vile unaona akitembea hapa na pale katika eneo la Mlima Kenya anashangiliwa, ishara tosha wamejipanga. Chama hiki cha kisiasa ndicho kinaenda kutumika kutoka eneo la Mlima Kenya kupambana na Rais William Ruto katika uchaguzi ujao wa mwaka 2027. Na kuonyeshwa kwa gari ambayo imekuwa branded ni signal ambayo imetumwa kwa wana UDA na wale ambao wako serikalini waliomtoa Rigathi Gachagua kwamba wako tayari kuface chama chochote ambacho kitainuka katika eneo la Mlima Kenya. Na huyu seneta alichaguliwa kupitia chama cha UDA, lakini sasa hivi gari ambayo imekuwa branded anatuwekea ni tofauti, haina kala ya chama cha UDA. Wazi kwamba wamehama, ni vile tu muda haujafika ili tuambiwe wazi huyu amehama ameenda huku, huyu amehama amekuja hapa. Hapo tutasubiri tuone ni kipi ambacho kitafanyika as from next year. Now, katika eneo la Mlima Kenya, Ruto itabidi apige mahesabu ikiwa anataka uungwaji mkono kutoka eneo lile. Lakini vile kunaonekana, mliona katika kaunti ya Embu Gachagua akishangiliwa, katika kaunti ya Murang'a wakati mazishi ya aliyekuwa mwakilishi wa ward katika bunge la kaunti ya Murang'a alikuwa anazikwa, mliona kila ambacho kiliendelea. Kwa sababu ujumbe wa rambirambi wa rais, wa naibu rais Profesa Kithure Kindiki, watu walikataa. Ishara tosha wale watu wamemkubali mtoto wao na wanadai kwamba huenda Gachagua alisalitiwa wakati aling'olewa mamlakani kupitia bunge la kitaifa na bunge lile lingine la seneti. Na sasa swali tunajiuliza, je, Gachagua atafaulu kulingana na mtazamo wako kuhakikisha kwamba Ruto hapati asilimia ya kura zile ambazo alizopata wakati uchaguzi wa mwaka 2022 ulifanywa? Utatuandikia kwa comment section na tutakuwa tunapitia. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa haswa katika kanda hii. Tukutane in the next video, but I have only one request. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kitu hapo chini kimeandikwa subscribe. Naomba tu kwa heshima kubwa na unyenyekevu ukaweze kusubscribe na usisahau kutupea a thumbs up na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Barikiwa na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Tukutane katika kanda ambayo itafuata. Ladies and gentlemen, be blessed. Bye.